Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Kwa nini unalima bangi?
Mimi nalima bangi nikatumbako kangu kakutumia, hata ukiangalia
Ehe. Sasa wewe hujui kama serikali inazuia kutumia bangi?
mimi serikali naifahamu. Nilificha.
Lakini hujui kama bangi ina madhara?
Nilificha. Sio madhara.
Ulificha. Sasa umeficha, mbona tumekukamata sasa? Haya, pakia bangi nenda na wewe ndani. Ingia ndani. Anasema akakutumia. Yeye
Anamaliza hata peke yake.
hawa ni wanini? Sasa wewe kwa nini unatumia wakati unajua bangi ina madhara?
Ina madhara lakini mimi nimela.
Sasa kulemaa ndo kunakofanya ulime bangi.
Kulima acha Mungu nikitumia. Na uzi nikalima msitu mpaka kutoka mpaka Kikonje.
Unasema ukitumia?
Oreba kulima nikatumia kama nikatumia. Haki ya Mungu niwezi nikatumia nguvu za kulima.
Ukivuta.
Siwezi nika mtu nikamkorofisha. Siwezi nikafanya nini nikagombana.
Kwa hiyo wewe
Navuta peke yangu siwezi nikauza.
kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kulima na utumivu wa
Kwa hiyo ukishavuta inakuwaje?
Nikishavuta natumia nguvu. Yani nisikia kwamba niko sawa.
Unaweza kulima kiasi gani ukivuta bangi?
Kama eka moja naweza kulima wiki moja.
Ukivuta bangi kama hujavuta
Inanishinda.
na bangi na madhara pia.
Ni madhara mimi naifahamu kabisa.
Lakini pia hujui kama serikali inakataa.
Wakikukamata najua serikali ni mimi naifahamu. Naomba mnisamee, mimi serikali naifahamu kabisa. Mungu, yani Mwenyezi Mungu anisaidie. Nimeficha, naficha mtani huku. Naficha serikali naifahamu.
Umeficha. Leo umevuta.
Mimi navuta.
Leo umevuta.
Basi
Huyu mama naye huyu ni mke wako?
mwanamke wangu
Na naye analima. Mke wako huyo anajua kama wewe unalima bangi?
ananijua.
Anajua. Lakini yeye hajaivuta.
Navuti.
Havuti. Lakini sasa mbona yeye huwa hasemi kwa watu kama wewe unalima bangi?
Si ndio watu, unajua watu wanawaza.
Sasa yeye unajua kama hasemi na yeye ni mtuhumiwa tayari.
Mimi siwezi nikajinanga kwamba
Alafu wewe uone sasa unamuumiza bibi naye akafungwe kwa sababu ya wewe. Kwa sababu na yeye anasema anakukataliaga wewe usikii. Wewe uone kwamba unamuumiza sasa.
si ndio wanasema kwamba nikatai, lakini mimi kutokana na kwangu kinimani mimi nikamwambia waamini kama sina nguvu. Wewe nitumie hii kitu kitaongeza nguvu kwamba nilime. Na tena nikalima. Toka hapa mpaka chini mahindi tu.
Na yenyewe ukaiweka sehemu ndogo ndogo.
Nikaficha huko kidogo ndogo yangu ya kuvuta. Siuzi.
Haya, twende. Ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari. Bibi yuko wapi? Bibi. Sasa bibi, wewe kwa nini? Juzi juzi hapa tumepoteza kijana wetu anaitwa Frenki. Uongo kweli? Alikuwa atumia anatumia. Sasa mnasemaje? Tuendelee tena kutumia? Sasa naagiza kuanzia leo kijana yeyote atakayekamatwa ndani ya wilaya ya Karagwe, ama analima bangi, ama anavuta bangi, ama anatumia milungi, ama analima milungi, tutakula naye sahani moja mpaka dakika ya mwisho. Lakini lingine nataka niwaambie ndugu wananchi, mfahamu, katika maisha haya ya kawaida hakuna mkulima hata mmoja wa milungi wala wa bangi aliyewahi kutajirika. Sana sana wanakuwa maskini, kwa sababu katika hivi vyote kuna laana. Lakini kama hiyo haitoshi, wanaofaidika ni wale wanayouza, ni wale wanaosafirisha. Kwa hiyo mkulima unaendelea kubaki maskini. Sasa mimi nataka niwaambie, mkitaka Karagwe yetu iwe salama, mkitaka Karagwe yetu itulie, endeleeni kutoa taarifa za wavuta bangi wote, endeleeni kutoa taarifa za wanaotumia mirungi wote, lakini toa taarifa kwa wote wanaolima mirungi na bangi, na hatimaye tutaifanya Karagwe yetu iwe salama.